Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mchezo ambao umekutanisha miamba ya soka nchini Tanzania, Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe kutokea katika nchi ya Kongo, na hatimaye Yanga Sports Club wameweza kufanikiwa kupata ushindi wao wa kwanza kunako michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Bwana, kama ni Mtanzania mshabiki wa Yanga Sports Club umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Yanga wameweza kuupata mbele ya kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe kwa upande wako wewe nani anayestahili kuwa man of the match katika mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe. Fahamu mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana, lakini katika kipindi cha kwanza dakika ya 15 Shadrack Isaka Boka aliweza kucheza rafu ndani ya box na mwamuzi wakati akaamuru kuwa mkwaju wa penalti, na penalti hiyo ikapigwa na golikipa wa TP Mazembe Alune Bandarafati, na Alune Bandarafati akaweza kumuuza golikipa wa Yanga Sports Club ambaye alikuwa amesimama katika mlingoti mitatu ambaye ni Djigui Diarra, na Yanga Sports Club wakaweza kuruhusu bao katika dakika ya 16. Tunashuhudia Yanga Sports Club hawakupoa, wakaendelea kulisakama lango la TP Mazembe, na ndipo katika dakika ya 33 Clement Mzize akipokea pasi iliyopigwa na Shadrack Isaka Boka akaweza kuiandikia klabu ya soka Yanga bao la kusawazisha kwa kupiga shuti kali nje ya box. Lakini tunashuhudia mpaka half time Yanga na TP Englebert Mazembe walikuwa bao 1-1. Kipindi cha pili Yanga Sports Club wakaendelea kupush, na ndipo katika dakika 56 Stephane Aziz Ki akaweza kufunga bao lake la kwanza kunako ligi ya mabingwa barani Afrika akipokea setup ambayo aliweza kuwekewa na Khalid Aucho, kisha akampiga tobo golikipa wa kikosi cha timu ya soka ya Mazembe. Lakini Yanga Sports Club wakaendelea kupush, na ndipo katika dakika ya 60 Clement Mzize akipokea pasi safi iliyopigwa na Prince Mpumelelo Dube akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la tatu.